Tujiulize mbona hapatikani? Na katika yeye desturi na mila yake ni kwamba yeye hupatikana. Tunapoelekea katika somo letu hilo, ningetaka tuongozwe na kitabu cha Yeremia 29 mstari wa kwanza. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa kwanza. Ili tujue tunapomtafuta, je, yeye unaokorogera mundu utari na wira nawe. Juu unaweza kuwa unatafuta mtu naye hana shughuli na wewe, wewe unamtafuta lakini yeye hayuko kwako, hata mawazo yake haiko kwako. Unafika anakuuliza, na ulikuwa unanitafutia nini? Lakini huyu Mungu wetu yeye yuko aje? Tusome kitabu cha Yeremia 29 verse 11. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenyu za mwisho. Bwana asifiwe. Biblia inasema, Mungu anasema yeye mwenyewe, si sisi, sisi hatujui, yeye anajua. Kumaanisha Mungu ana ule uhakika. Manake anasema maana nayajua mawazo ninayoyawaza ninyi, kumaanisha mimi siyajui. Bora niamini vile amesema, anayajua. Anaponifikisha hapo, ananipea uhakika katika maandiko. Ananiambia ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenyu za mwisho. Bwana asifiwe. Yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba ananiwaza vizuri na ananipa uhakika ya kile ananiwazia, ni kwamba ananipa mimi amani na tumaini katika siku za mwisho. Hivyo wakati ananionyesha hivyo, na mimi niko na haki ya kumtafuta. Kama ananiwaza, mbona na mimi nikubali kukaa mbali na yeye? Mbona wewe ukubali kukaa mbali na Mungu wetu? Kama ananiwaza, si basi nimfuate, anihakikishie analoniwazia. Tusome kitabu cha Proverbs, ndio Methali 8 mstari wa 17. Huyu Mungu kama anawaza, tujue anawaza akina nani. Manake anawaza watu wote, lakini akina nani wale? Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe. Ufahamu tumeelezewa mimi na kuwaza. Lakini tena ametuambia nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hivyo hata kama unawazwa, hata kama ninawazwa, niko na jukumu la kumtafuta Mungu. Ona angĩkorwo Ngai nĩanjĩciragia meciria mega na mathayũ na agabangĩra mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ, ndĩna kĩhoto niĩ gĩa kũmwetha, ndĩna kĩhoto niĩ gĩa kũmwenda. Lile ni maneno yote kutoka kwa Mungu wetu. Kwa hivyo tunapoendelea, unaenda ukijiuliza, je, mimi nampenda Mungu? Je, mimi nampenda Mungu? Anza kuchukua vipimo vya kumpenda Mungu. Ingia kwa mizani. Anza kujiuliza kupenda Mungu ni namna gani? Mimi hufanyaje ili Mungu huyu aone mimi nampenda? Ujue Mungu anasema tuzishike amri zake. Tulifundishwa Jumapili iliyopita kwamba tuyafuate maandiko na amri zake Mwenyezi Mungu. Tena Biblia inasema kitabu cha Yakobo kwamba ati yule ambaye anampenda ndugu yake anampenda Mungu. Yule ambaye anamchukia nduguye hawezi kampenda Mungu, manake hata hamjui. Kwa hivyo Tunaenda tukijiweka kwa mizani. Je, mimi humtafuta Mungu? Nĩndĩmwethaga kana njikaraga o ũguo nĩgetha anginyirie wega wake? Tunaambiwa kwamba baada ya Mungu kutupenda sisi, kuna mambo ambayo atatutendea. Na sisi tutapitia nyayo gani huyu Mungu tumuone? Tusome kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, tuteremke hapo kidogo. Kitabu cha Mathayo ni 7 mstari wa 7. Nigetha tumenyage hingo ciothe niĩ nĩ niĩ ndĩna right ya gwetha Ngai, ti Ngai anjethe. Mungu ashanipenda kitambo, ni jukumu langu kulimia ule upendo. Mwana gũtirĩ mwana ũtarĩ na uma nĩendetwo nĩ aciari ake igana kwa igana. Hakuna mtoto anasema labda akikuwa mkubwa anaanza kusema na ona hata mami athoire, baba athoire, lakini katika ule utoto mtoto anajua mimi napendwa. Ndio maana Biblia inasema ikaraga itatwana tonini. Na mtoto akiwa na shida humtafuta baba. Ni vigumu sana upate baba anatafuta mtoto wakati mtoto ni mchanga. Lakini mtoto akishakuwa mkubwa, mzazi humtafuta mwana, inaenda vice versa. Niĩ ndereirwo kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri. Ndũndũri Center ama area ya Nakuru. So katika ziara yangu ilikuwa Ndũndũri Nakuru. So kinye nilikuwa naona wakati huo, nilikuwa naona nikitoka naona jengo ndefu. Nauliza mama, haha ni ha? Akanjĩra haha hetagwo 58. Tunaendaenda kidogo tunafika pale State House. Namuuliza na hapa? Ananiambia hapa ni State House. Tunaendaenda tunafika pale bridge ya reli. Na hapa ni nini iko juu? Ananiambia hii ni bridge ya reli. Sasa na mimi leo nichukue mama nimpeleke Nairobi ama mzee. Si ataenda aniulize hii nyumba ĩno ya raihu hau nĩ ĩrĩkũ? Kamwĩra ĩyo ĩtagwo Kempinski. Sababu ni vice, lakini Mungu hana vice versa. Vile aliamua ni hivyo na inaenda hivyo mpaka mwisho. Tusomee hiyo kitabu, tuweke kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kabla tuende ingine, hiyo verse ingine. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Uguo no ndure ndĩrirĩirie ũndũ no ndihoyaga. Naweza ishi natamania jambo lakini siombei. Siombi kwa sababu ya lile jambo. Sitaona. Nitaishi hivyo. Mwingine anaomba, unaona amesonga. Tafuteni nanyi mtaona. Rĩu ũhoro nĩ wakinya haha. Kwĩ mũndũ ũrutaga ũiguaga, sijui kama umewahi sikia hiyo wivu. Unajua Biblia inasema kuna wivu ambayo inatoka kwa Mungu. Umewahi sikia hiyo wivu? Nasikia mtu anasema mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimetendewa, nimetendewa, nimetendewa. Mimi nashukuru Mungu sababu nimeona mkono wake, nimeshuhudia, nimeona hivi na hivi. Wewe ukaigua kiũiru gĩũkaga na hau ũguo, ũkoria na nĩkĩ niĩ itahingagĩrio na nĩguo ndũraga ndĩrirĩirie. Ina uwezekano huwa, ina uwezekano hutafu aiko ndũgwetha Ngai oke agwethe. Ana watu zaidi ya bilioni 7 duniani wanaomtafuta. Kwa hivyo ni jukumu letu kumtafuta Mungu wetu. Etha Ngai na ngoro yaku, etha njĩra ciake. Njĩra cia Ngai nĩ irĩkũ? Tulifundishwa Jumapili ni mandi, tigana na irĩra cia andũ. Mũndũ ndagoke akwĩre atĩ okorwo ũrenda kuona, ati unataka kumuona Mungu, uende ulete kondoo, ciĩtagwo ngoima. Uende ulete kondoo ati ifanywe dhabihu, sijui katakatwe aje, sijui aje, ili upatane na wema wa Mungu. Hapana. Unamtafuta hata ukiwa binafsi. Unamtafuta sababu ye maandiko imesema ombeni nanyi mtapewa, mtafuteni nanyi mtaona. Baadaye ukitafuta, ukiomba sana, usisahau na kutafuta. Baadaye unaambiwa bisha utafunguliwa. Kwa Mwenyezi Mungu tunaenda aje?
Tutingĩthiĩ kũrĩa igũrũ tũthiĩ kũgũthagũthaga matu ũguo hodi. Aca, tũgũthagũthaga twĩ gũkũ tukiwa hapa duniani. Wakati unapiga magoti unamwambia Baba, nakuomba nitimizie babangu. Na kwanza saa hiyo kwanza unatiliaga mkazo. Na kila mmoja wetu kuna mambo huwa tunayawaza mara kwa mara, lakini yule Mungu, maandiko inasema atukuzwe yeye, maanake anafanya mambo yote kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hivyo ili hii kazi ifanye kazi ndani yetu, haifanyi bure. Umeitolea jasho. Hii kazi umetupa wakati wako wa kuomba. Hii nguvu ipenye ndani yako. Ndio nasikia unaweza enda kuomba, shida imekupata. Umepatwa na shida, sasa umeingia kuomba. Ukienda kuomba unasikia huna nguvu, nguvu imekuishia. Sasa hiyo shida imekuandama, aidha ni ugonjwa. Na sababu umekaa mwezi mmoja, miezi mbili bila kuomba, unatarajia nguvu itoke wapi ya kusukuma ile maneno iko nayo saa hiyo? Sasa kitu utafanya, utaomba ukiwa na ile feeling kule ndani, either umetendewa vibaya, hata ukilia unalia sababu hulii kwa sababu ya unalilia Mungu, unalilia sababu mwili umedhoofika, huna nguvu, ndũrĩ onage. Lakini ile nguvu tukiikuza ndani yetu, kuitafuta wakati kwa wakati, itafanya Mungu awe karibu na sisi. Tuwekee mstari wa 21, samahani. Atukuzwe katika kanisa. Baada ya kutukuzwa kwa sababu ya nafsini zetu. Nafsi zetu amefanya kazi. Popote unatoka, nikitoka kwangu, wewe ukitoka kwako, ukitoka popote ulipo, nafsini Mungu ako na wewe, uko na nguvu za Mungu, uko na uwepo wa Mungu, tunaingia kanisani. Tukisha kuingia kanisani, maandiko inasema atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu. Hili kanisa liwe likimtukuza Mungu kwa sababu tumemtafuta na tumemuona. Ashaingia ndani yetu, ashatupa nguvu ndani yetu, hata vizazi vyote na milele na milele. Amina. Tukisha kumpata Mungu akae ndani yetu, tumutafute. Maandiko inasema atafute mwanadamu yapatikana, akae ndani yetu, tapata mazuri. Jambo hili inahusu jitihada za kiroho za kumjua Mungu. Ni jitihada zako katika kiroho.